Jumuiya ya wafanyabiashara nchini imesema mfumo wa kodi uliopo sasa ndio chanzo cha baadhi yao kutoa rushwa ili wakwepe kodi, lakini pia wakidai wapo maofisa wa kodi wanaotoa mianya ya rushwa, na hivyo wameiomba serikali kuingilia kati swala hilo ili ikusanye mapato yake inayostahili. Wamesema hayo walipozungumza na waandishi wa habari baada ya serikali kuridhia kuiachia zaidi ya makontena 200 ya takriban wafanyabiashara 500 ambayo yalitakiwa kulipiwa faini ya asilimia 15 kutokana na kuingizwa nchini bila kukaguliwa katika nchi yalikotoka. Temaruge Kasuga anasimulia zaidi.
Jumuiya ya wafanyabiashara imesema kuwa utitiri wa kodi umekuwa ni mzigo mkubwa kwao, jambo ambalo linapelekea kuwepo kwa mianya mikubwa ya rushwa na kudumaza sekta ya biashara hususan bandarini wakati wa uingizwaji na utathminishaji wa mizigo, kutokana na kuwa asilimia 70 ya mizigo ama bidhaa zinazoingia nchini kutoka nje ya nchi. Abdalla Mwinyi ameweka bayana taarifa ya serikali kutoka kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji kuruhusu kuingizwa nchini mizigo bila kutozwa faini ya asilimia 15 huku wakilipia taratibu zingine za kibandari pekee.
Kuna kontena zaidi ya 200 zimekwama pale bandarini kwa sababu zinaonekana nyingi hazikufanyiwa ukaguzi kwa mujibu wa sheria inavyoelekeza kule mizigo nchi inakotoka. Niseme kwa ufupi, utaratibu unaelekeza kwamba lazima shehena ifanyiwe ukaguzi nchi inakotoka, ambako huko kuna viwango vya kulipia kwa item kuanzia dola 300 mpaka 1700. Lakini kutokana na idadi ya taasisi zenye mkataba na serikali kupitia TBS kuwa chache kule China ambako ndiko tunakonunua bidhaa nyingi wa Tanzania, wakati mwingine wafanyabiashara wanalazimika kusafirisha mizigo ile bila kufanya ukaguzi kule ili wafanyie ukaguzi wa ndani. Sasa kwa changamoto hizo, wakala wakati mwingine analeta mzigo hapa bila kufanyia ukaguzi. Ikifika hapa kwa utaratibu ulivyo na sheria inasema baada ya assessment basi utalipa asilimia 15 kama faini kwa kutokukagua mzigo nje ya nchi. Sasa lililojitokeza jana baada ya kuambia kwamba kontena hizo unaweza kuona ni ya mtu mmoja lakini ndani kuna watu 50, tunatakiwa mjue kwamba hawa watu wamewapa mawakala na wao walikuwa hawalijui hilo.
Lakini pia akaweka bayana maeneo ambayo serikali inapaswa kuyafanyia kazi kwenye masuala mazima ya rushwa bandarini.
Mahali mfanyabiashara analazimika ili aweze kufanikisha kutoa mzigo wake hapa kwa gharama nafuu, adanganye thamani ya mzigo ili aweze kulipa kodi kidogo, aje kuuza mzigo akompite na bei iliyoko Uganda na Kenya, kitu ambacho kimsingi atalazimika akoludi na mamlaka mbalimbali ambazo zinadhibiti aweze kutoa rushwa. Na rushwa sasa ndio inapoanzia, kwamba rushwa inaanzia kwenye forodha,
Sehemu ambayo inasababisha mgawanyiko wa changamoto hizi nilizozisema na sekta ya biashara kudumaa ni kwenye uthaminishaji na uondoshaji shehena bandarini. Hapa ndipo kwenye mzizi wa haya yote.
Jumuiya hiyo imesema serikali kupitia Mamlaka Mapato Tanzania kwa kushirikiana na wizara zinazogusa moja kwa moja sekta ya biashara wakae kupitia upya sheria mbalimbali za tozo. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.